Assalamu alaikum, Muhammad Abubakar hapa. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 17 Agosti. Sasa ni saa 12 na dakika 21. Ni wakati wa magharibi, jua linazama, sunset. Sunset leo ni saa 12 na dakika 25 Mombasa, na tunaona jua inapotea wakati mapema kabla ya kufika wakati huo, na msikitini wanaadhini saa 12 na dakika 30. Hii ni jambo ambalo kila ukija ukiangalia jua natija ni ile ile, haibadiliki. Kwa hivyo masala ya kuchelewesha magharibi dakika 5 zaidi, ndugu zangu, hamna haja hiyo, ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema watu watakuwa katika kheri madamu wanaharakisha kufuturu, yani kuadhini tu pindi jua linapozama, na kwa yakini saa 12 na dakika 25 jua limezama, hamna shaka ndani yake. Kuongeza dakika 5 ni masala ambayo ni khilafu ya sunna. Jua iko wazi kabisa, inaonekana namna inavyozama ndugu zangu. Saa 12 dakika 22. Na mwisho ya recording nitatia wakati ya time iliyoisha kurekodi video inshallah, mtaona ni saa 12 na dakika 23 kama jana, natija ni ile ile. Kwa hivyo haya mambo ndugu zangu hazina haina shaka. Wakati wa magharibi time tulitia katika timetable yetu ya swala ni time munasib na muwafiki kabisa, hakuna haja ya kuongeza. Mtu asiadhini kabla ya hapo na asicheleweshe adhani iwe saa 12 na dakika 25, tarehe 17 Alhamisi leo August 2023, muwafiki tarehe 30 ya Muharram mwaka 1445 Hijria. Unajua inapotea kabisa, inaelekea jua kupotea saa 12 na dakika 20 na tunaelekea saa 12 na dakika 23, jua imeenda kabisa. Kwa hivyo sunna sasa ni mtu anafuturu, kama ni mwadhini anafuturu kisha anakwenda kuadhini, lakini kwa sababu kuna majumba pale mbele, hiyo ihtiyati ya dakika 2 iliyotiwa hapo ni muwafiki kabisa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.